Habari za wale waliolala mauti ninazieleza, mzifahamu ya kwamba wamepumzika na taabu zao, hawana kumbukumbu ya kitu chochote, hawajui hatima ya maisha yao. Watatuombea vipi kwa Mungu wetu, na ukuwa wenyewe hawajitambui? Historia yao imeshafungwa, wanaingoja siku ya Kiyama. Habari za wale waliolala mauti ninazieleza, mzifahamu ya kwamba wamepumzika na taabu zao, hawana kumbukumbu ya kitu chochote, hawajui hatima ya maisha yao. Watatuombea vipi kwa Mungu wetu, na ukuwa wenyewe hawajitambui? Historia yao imeshafungwa, wanaingoja siku ya Kiyama. Halisi kabisa, wafu wako wapi? Makaburini. Waliokwenda mbinguni, waliokwenda motoni, ni mafundisho ya danganya ayo, tukisema wako mbinguni, twaukanusha ujio wa Yesu. Tena tukisema wako motoni, hukumu ya milele ya nini? Neno la Mungu kwani li wazi, usidanganyike. Halisi kabisa, wafu wako wapi? Makaburini. Waliokwenda mbinguni, waliokwenda motoni, ni mafundisho ya danganya ayo, tukisema wako mbinguni, twaukanusha ujio wa Yesu. Tena tukisema wako motoni, hukumu ya milele ya nini? Neno la Mungu kwani li wazi, usidanganyike. Habari za wale waliolala mauti, maandiko yanasema dhahiri ya kwamba wamepumzika makaburini. Hakunako mpango wa kitu chochote, hakunako ibada wala matubio. Tutawaombea vipi kwa Mungu wetu, na ukuwa wenyewe hawajitambui? Ibada hiyo ni chukizo kwa Bwana, ni sawa na kuabudu sanamu. Habari za wale waliolala mauti, maandiko yanasema dhahiri ya kwamba wamepumzika makaburini. Hakunako mpango wa kitu chochote, hakunako ibada wala matubio. Tutawaombea vipi kwa Mungu wetu, na ukuwa wenyewe hawajitambui? Ibada hiyo ni Waliokwenda mbinguni, waliokwenda motoni, ni mafundisho ya danganya ayo tukisema wako mbinguni, twaukanusha ujio wa Yesu tena tukisema wako motoni, hukumu ya milele ya nini? Neno la Mungu kwani li wazi, usidanganyike. Halisi kabisa, wafu wako wapi? Makaburini. Waliokwenda mbinguni, waliokwenda motoni, ni mafundisho ya danganya ayo tukisema wako mbinguni,